Bado kumekuwa na changamoto ya uchafu wa mazingira maeneo mbalimbali, jambo ambalo lisipofanywa kazi litapunguza idadi ya watalii wanaoingia nchini. Ikiwa ni siku ya utalii duniani ambapo kila mwaka huadhimishwa, na mwaka huu kimataifa sherehe hizo zinaadhimishwa katika mji wa Budapest. Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo, wakati akifungua warsha kwa wadau wa utalii, amewataka watendaji wa sekta hii kuwa makini juu ya kusimamia sera na sheria ambapo anaona bado hazijasimamiwa ipasavyo, jambo ambalo halileti taswira nzuri kwa mazingira ya kitalii visiwani Zanzibar.
Kunaelewa sheria za kufanya environmental impact assessment na audit hizi zipo. Na waomba sana Kamisheni ya Utalii, ZIPA, Idara ya Mazingira, Mamlaka ya Mazingira, lazima sote kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kwamba miradi inayopewa vibali vya kuendelea ama miradi inayotaka kuanzishwa lazima ifanyiwe tathmini ya kimazingira, la sivyo tutakuja kupoteza utalii wetu wote hapa Zanzibar.
Aidha, KTV ilizungumza na wadau wa utalii na kuzungumzia changamoto kubwa inayokabili sekta hii pamoja na kutoa wito kwa serikali na jamii kwa ujumla ili kuendeleza kukuza utalii Zanzibar.
Hapa tupo kwa nia ya kuelimishana na kuweka mikakati itakayohakikisha kuwa shughuli zetu zote kubwa za utalii ambazo zitakuwa na athari kubwa za kimazingira, basi kabla ya kuanza kwake zinafanyiwa tathmini ya kimazingira.
Changamoto ambazo zipo sasa hivi, utalii wa Zanzibar unaanza kubadilika, na unabadilika kwa sababu tu ya kutokusimamia vizuri sheria ambazo ndio nguzo za kuuendesha utalii. Ukiangalia kuna sheria ambazo zinasema kuna baadhi ya kazi za utalii zinatakiwa zifanywe na wazalendo ama wazawa, lakini kwa sasa kuna mabadiliko. Ukiangalia sheria ya wawekezaji wa mahoteli, hawaruhusiwi kufanya excursions na transfer kwa mujibu wa sheria ya utalii, lakini sasa hivi suala hilo wao ndo wanalifanya, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu.
Wadau hao wa utalii wakiazimisha siku ya utalii duniani wamefanya semina fupi kwa lengo la kuelimisha jamii athari za kimazingira pamoja na kuweka mikakati itakayohakikisha inaleta tija na faida kwa jamii na uchumi wa nchi.